Inawekwa na kocha mzawa Hemedi Suleimani Morocco akishirikiana na wasaidizi wake, tunamzungumzia Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Jamhuri Julio Kiwelo, akipeleka Tanzania ama Taifa Stars katika kushiriki michuano ya AFCON 2025. Goli pekee la Simon Msuva likiipa nafasi Tanzania kuweza kuondoka na alama tatu ambazo zimekuwa muhimu sana kwa upande wa msimamo wa kundi la Taifa Stars, ambapo amefikisha alama 10 kunako msimamo akifunga Guinea bao 1-0. Msimamo hadi sasa unasimama hivi, na kabla ya mchezo ulikuwa unasimama kama ifuatavyo. Kabla ya mchezo DR Congo wakiwa wamecheza michezo mitano wakiwa na pointi zao 12, Guinea wakiwa wamecheza michezo mitano walikuwa na pointi zao 9, Tanzania wakiwa na michezo mitano walikuwa na pointi zao 7 kunako msimamo wa ligi kuu. Kunako msimamo wa kundi H la kufuzu AFCON 2025, Ethiopia wakiwa wamecheza michezo mitano wana pointi yao 1 tu. Na baada ya mchezo Tanzania, kitu ambacho walichokuwa wanakihitaji katika dakika 90 za mchezo ni ushindi pekee ambao ungewavusha, ila kwa upande wa Guinea walikuwa wanahitaji ushindi ama sare yeyote ingeweza kumpeleka AFCON, lakini kutokana na ushindi wa Taifa Stars umeifanya msimamo usimame kama ifuatavyo. DR Congo akiwa na mchezo mmoja mkononi ana pointi 12, Tanzania michezo 6 ana pointi zake 10, huku Guinea nafasi ya tatu michezo 6 ana pointi 9, Ethiopia michezo mitano ana pointi 1. Na finali ni kwamba DR Congo pamoja na Tanzania kwenye hili kundi wote wamefanikiwa kufuzu kushiriki michuano ya AFCON 2025, huko Guinea na Ethiopia wakitupwa katika michuano hii ya kufuzu AFCON. Umetazama dakika 90 za mchezo, tujuze tathmini yako, ulikuwa na matumaini kiasi gani kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufuzu michuano ya AFCON kutokana na namna ambavyo msimamo wa kundi ulikuwepo na advantage ambayo Guinea alikuwa nayo? Tujuze maoni yako. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.